Habari gani mwana TV, kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Diwa TV. Kiongozi wa zamani wa ACT Wazalendo Zitto Zuberi Kabwe ameitaka serikali iondoe tozo, kodi na ushuru kubeba gharama za mafuta. Anaandika mbunge wa zamani wa Kigoma Mjini na kiongozi mstaafu wa ACT Wazalendo Zitto Zuberi Kabwe, na nukuu maneno ya Zitto Zuberi Kabwe: "Leo tumeamka na bei mpya ya mafuta, bei tuliyotegemea kufuatia mashambulizi yanayoendelea Marekani na Israel dhidi ya Irani. Kama ilivyo sehemu zote duniani, bei imepanda sana na gharama za maisha zitakuwa kubwa sana. Serikali isaidiane na wananchi kubeba gharama hizo. Serikali iondoe tozo, kodi na ushuru katika mjengeo wa bei za mafuta ili kumwezesha mwananchi kupata nafuu." Hayo ni maneno ambayo ameandika Zitto Zuberi Kabwe katika mitandao ya kijamii akishauri serikali ya Tanzania kuweza kuondoa kodi na ushuru ili bidhaa ya mafuta iweze kuwa na bei nafuu ili wananchi waweze kuipata kwa bei ambayo wataweza kuimudu. Lakini maoni yamekuwa ni mengi kwelikweli katika chapisho la Zitto Zuberi Kabwe. Wa kwanza namuona hapa anaitwa George Tibaijuka anasema waishije na hizo hisa zao, kesi za michongo zinaendeshwa. This gang of the people decided whatever they want on us. Lakini Lissu anasema, Lissu ni mhaini, anasema yaani uondoe tozo kwenye mafuta then hizo gharama za uagizaji mafuta zaidi ya trilioni 2 kwa mwezi unazilipaje? Lakini hayo ni baadhi ya maoni ambayo yametoa kutokana na chapisho la Zitto Zuberi Kabwe. Ningependa pia Mwanakeo TV nione maoni yako katika sehemu ya comment section hapo. Jina langu ndio TV, kutana kwa tujao katika masuala ya kisiasa. Bye bye.